Hawakupata wateja, na hiyo inatokeaga. Kwani huwezi kufungua biashara hata hii interview labda ikakosa views, ukakosa ukajipatia views zako 120, 119. Hiyo inatokeaga. Hasa Diamond anavyoenda kule, anaenda kusafisha nchi. Anaenda kupeperusha bendera ya Tanzania, na tuna uzoefu naye kwenye hilo. Yes. Diamond, Rayvanny hapa. Unajua Rayvanny ana hela nyingi sana. Nadhani ana hela mara 4 ya Harmonize, mara 4. Diamond, nani Rayvanny. Amefungua ile Havana. Watu wanasema Havana sio hoteli yake na kila kitu, lakini Havana misumari tumeenda kununua naye misumari. Misumari tumeenda na mafundi bana, misumari shilingi ngapi? Tumelipa hela kwa ajili ya kutengeneza ile. Ana hoteli, amenunua nyumba tatu, amenunua Tabata, amenunua Mbezi, amenunua Goba, nyumba tatu kwa pamoja. Rayvanny anajenga club kubwa Mbeya kwao. Ana mahela mengi, lakini ndo anayemiliki tuzo ya BET. Kwa ni mwakilishi wetu. Umeelewa vizuri? Harmonize hajawahi kutuwakilisha popote.
Lakini ametoka kwenye tuzo za Afrima, labda atatuwakilisha Harmonize miongoni mwa Diamond, Rayvanny.
Nani? Nani ametoka? Yuko ngapi? Yuko kwenye kategori ngapi?
Moja tu
Ambayo ni kategori gani?
ya best male inaendelea.
East Africa. Ambayo anapambana na nani? Mnitajia.
Kuna Diamond na ngoma ya wa,
Hicho si kitu kizito hicho. Ni kuangukiwa na kitu kizito.
kuna Rayvanny na ile Kilopeshe.
Hiyo ni kuangukiwa na kitu kizito. Yesu alisema jiwe walilolikataa waashi sasa hivi limekuwa ni jiwe la msingi. Jiwe hilo likikuangukia litakusaga kabisa. Ukiliangukia wewe, sio kwamba lazima likuangukie, unaweza kama ukuja kuliangukia wewe, utapasuka basi. Ndo Diamond. Sasa aliza okay sawa, okay, best male artist East Africa ndo awe Harmonize. Wewe ndugu mwandishi, nikuhoji wewe, unakubaliana na hilo?
Sasa sisi tutaangalia kura.
Hamna cha sasa, nimekuuliza swali. Wewe unakubaliana kwamba Harmonize ndo best male East Africa artist ni yeye?
Wako wengi ndio maana wakalistiwa pale.
Ngoja wewe sasa, ni yeye?
Mimi hapana, hatuwezi kusema ni yeye au sio yeye.
Inatosha. Umeme umekatikia hapo hapo kwenye hapana. Ni hapana. Haiwezekani. Kwa wapo ambao wanastahili kuchukua hiyo nafasi. Kwa hiyo tuzo kaishaikosa automatically. Yeah, automatically.
Ina maana wamekosa yeye na Rayvanny, kwa wanapata tu Diamond.
Kwa maana na yeah. Yaani hiyo tuzo ni ya Diamond Platnumz. Rayvanny atulie na Harmonize watulie, wapambane. Rayvanny na Harmonize. Kwanza walikuwa wanagombania kama ni demu, si ni nini, sielewi. Huyu Paula.
Hapo hapo nilikuwa na kuna patamani. Tunataka tufahamu kuhusiana na mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula. Mbona sasa hivi zile ule moto ule wa kupostiana umepungua? Nini kinaendelea? Maana tumesikia tetesi kwamba Paula kama anazingua, unajua bado ni binti yule mchanga, damu bado ya moto.
Yeah. Paula akizingua, ambaye atakuwa amepata hasara ni nani?
Anaweza kaa Rayvanny kama ndiye amependa sana.
Kivipi? Kivipi Rayvanny apate hasara?
Kama amependa sana.
Paula Aisha ana mtoto? Paula hana mtoto.
Hana.
Rayvanny ana mtoto? Anaye. Mama yake na mtoto yupo au amekufa?
Kwa hiyo kwamba atarudi.
Unakuuliza swali yupo.
Yupo.
Sasa mwenye hasara atakuwa ni nani? Huyu ambaye hana mtoto. All in all, Paula ni kweli ni mtoto, na ndio maana tulimzuia Rayvanny asimuoe ili arudi awe mtu ambaye anaweza kulinda familia. Lakini Rayvanny na Paula bado wanapendana, wanaendelea na maisha yao, na sisi sio kazi yetu kuingilia. Sisi kazi yetu ni kusema ili tusiseme nilijua. Uongo na unafiki ni kusema hiyo nilijua tu. Unatakiwa useme hiyo nilisema. Unaelewa vizuri kwamba hiyo nilisema, hamkunisikia. Lakini so nilijua, ulijuaje mbona kusema? Umeelewa vizuri? So Rayvanny na Paula wanapendana, wanako vizuri. Niliona vichefuchefu vya Paula kidogo na nini, kama ilikuwa ni naye kutaka kutuzuga sisi wa mashemeji, naye ilikuwa ni ndio ukisikia kitu kinaitwa mwambwamwe ndio kinatengenezwaga hivyo. Lakini kiuhalisia Rayvanny na Paula bado wapo na wanaenjoy.
Nataka nijue hiyo umesema mambwamwe. Niambie, maana unaona kwenye comments za Kirima Story kule, wewe mwenyewe ukiwa comment watu. Why hiyo hapo?
Ni msemo tu.
Una maana gani?
Ni kama Hanangwa, ni kama si nini.
Najua kila msemo,
Ni msemo tu unakuwa unautengeneza kwa ajili.
lakini kila msemo una maana.
Sasa maana yake sinaijua mimi mwenyewe.
Kwa hiyo hutaki kushare na sisi
Yeah, hii sasa lazima labda kama kuna malipo yote. Kuna malipo yote umefanya dada ya kushare.
ya kushare hivyo vitu? Basi utatueleza, tunajua siku moja tutakubana.
Yes, siku moja nikishakuwa nimekasirika.
Ndio unasema.
Yeah, nikikasirika natoa siri zangu zote, siri za ndani.
Basi inabidi tukukasirishe.
Yeah, sawa.
Okay.
Okay.
Sasa tumezungumza kuhusiana na Paula, lakini pia nilikuwa nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na Mac Voice ambaye ameweza kutambulishwa ile siku ya jana na tumeona kazi zake. Kweli tunaweza tukazungumza jambo kwamba atawawazikazika kwa sababu wapo ambao wanatumia tunasema kama ni ile, yani unajua kuna ile sound, kuna wasanii fulani wakiimba unasema mbona kama wanafanana. Sasa tunaweza tukasema anaweza akawadidimiza kina Ibra, Chidi, Kili kwa namna ambavyo tumesikiliza kazi zake, na kama wewe umeweza kusikiliza kazi zake unazizungumzia hivyo hivyo au?
Wote hao nawasema ni wasanii wadogo. Ni wasanii ambao hawajatoka kimziki. Ngoja nikwambie kitu. Konde Gang ni lebo, na sisi tunapenda kuwa watu wakiwa na lebo na vitu kama hivyo. Lakini wasanii wake wengi hawajatoboa. Kwa mfano ukisikia huyu Angela, hivi Angela ushasikia kuna sehemu kuna performance yote ya Bi Angela pale kwenda kuonesha vitu?
Mfanya juzi uwanja wa Mkapa Benjamin.
Ilikuwa ni show yake au ni show ya magrupu?
Sio yake. Si bado mdogo.
Bado ni nani?
Mdogo.
Angela bado ni msanii gani?
Mdogo, tunasubiri kuhusiana miezi mingapi tu kwenye industry mi.
Ni msanii mdogo. Wala ukiwa msanii mdogo ina maana haujatoboa. Bado huna uwezo wa kusema na kuja Arusha watu wakaja kukuangalia. Bado hiyo nguvu bado hauna. So Zuchu ni mkubwa kuliko hao wasanii wote. Na ukubwa wa Zuchu umetengenezwa na Diamond. Kwa sababu Diamond alifocus naye. Alikomaa naye mpaka ahakikishe anakuwa anajitegemea. Na Diamond akifanya hivyo na lengo lake arudishe hela zake alizowekeza. Sababu Zuchu hajatoka, Diamond ashawekeza more than milioni 230 nadhani. Dola 100,000 ni milioni 230 na kitu. Zuchu hajatoka, hajaperform popote. Kwa this time Zuchu anarudisha hela. Ndio maana Zuchu anapata kiburi hata cha kukataa dili ya milioni karibia 400. Dola 200,000 karibia milioni 460. Unakataa dili. Madili mengine anakataa, anakuja kuyasaini hata Nandy. Umeelewa vizuri? So Zuchu sasa hivi anarudisha fedha kwa sababu Diamond alimtengeneza awe mkubwa, awe na nguvu. Na ndio kazi anayoifanya Diamond. Soon atamtambulisha msanii wake mwingine na utaona ataweka nguvu yake yote kwa huyo msanii kuhakikisha anakuwa mkubwa, anakuwa na nguvu.
Hapo hapo ingawa nilikuuliza kuhusiana na Mac Voice, ila kwa sababu umesema ni wadogo wote hao, tunawaacha tunaweka pembeni.
Mac Voice ni msanii mdogo, alikuwa msanii wa Chege hapo nyuma, lakini kwa sababu ya maslahi ameamua kukimbilia kwa Rayvanny. Rayvanny ya brand. Rayvanny kashawekeza more than 56 nadhani milioni kwa huyo dogo. So naamini soon watu wataanza kuona vitu vyake tofauti. Mimi mwenyewe nina mangoma yangu ambayo nilikuwa nayo na Rayvanny, nimemwachia naye dogo dogo, ni fundi anayarekebisha, anayafumua. Ni mtaalamu. Yeah.
Okay, sasa hapo hapo tunabaki kwa nimekuambia kuhusiana na Mac Voice na tunabaki hapo hapo kwa Rayvanny.
Yeah.
Rayvanny kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona kama pale Next Level Music kulikuwa kuna wasanii, achana na Mac Voice, kulikuwa kuna kama Young Lunya, kulikuwa kuna na msanii mwingine. Sasa tukahisi labda wanaweza kuwa ndo wasanii ambao watakuwa moja kati ya wasanii ambao watatambulishwa kwenye Next Level Music. What is the next step ya Rayvanny kuhusiana na kutambulisha?
Next level ni studio. Kuna studio kubwa sana pale. Ina vifaa vya kisasa kabisa. Kwa msanii yote anaweza kwenda kurekodi pale. Mwenyewe na ngoma nimefanya na Rayvanny nadhani 3 au 4 tumerekodi pale.
So msanii anaweza akaona bora aende pale akapate sound mpya ambayo ya kisasa akaenda kufanya naye kazi. Lakini sio kila msanii anaenda kufanya kazi Next Level. Rayvanny ana marafiki wengi sana kwa sababu Rayvanny, kumbuka, kaanza kupata hela 2005. Rayvanny 2004 alikuwa ni maskini wa kutupa. 2015, 2014 Rayvanny alikuwa ni kapuku wa kutupa kwenye shimo. 2015, ndani ya miaka 5 kabadilisha maisha kabisa, kutoka kwenye ukapuku kuwa tajiri. Nadhani unanielewa vizuri ninachokiongea.
So itoshe kusema kwamba wanaenda kwa ajili ya kurekodi kazi zao. Okay, sasa turudi tena tuzungumze kuhusiana na albamu tatu ambazo zinasubiriwa kwa hamu. Kuna albamu ya Diamond Platnumz ambayo hajatupa jina, tuna albamu ya Alikiba ambayo pia hajatupa jina, lakini